Habari gani mwanafamilia wa Kiswahili TV? Ni siku nyingine tena nikukaribishe katika chaneli yetu ya Kiswahili TV, na leo tunaweza kushuhudia matukio mbalimbali ndani ya Jua Kali. Tunaweza kumuona Love akiwa na rafiki yake Anna wakiwa wanaongea. Tunaona Anna anakuwa anamuelezea Love kuhusu mpenzi wake Diba. Tunaona ya kwamba Anna anamwambia Love, yani mimi kwa kweli si enjoy kuwa na Diba. Anamwambia yani sehemu kubwa ambayo tunaweza kukutana na Diba ni gereji. Anasema hakuna sehemu nyingine. Anamwambia sasa ukifika pale kuna kelele za nyundo, kelele za magari. Anasema na mara tunaona Mr. Tarimo kapita. Anamwambia yani ninakuwa siko comfortable kabisa kuwa sehemu ile pale, lakini sasa nitafanyaje? Tunaona Love anamshauri, anamwambia sasa kwa nini msitafute sehemu ambayo imekaa imetulia, hata Diba akuchukua kupeleke kwake. Tunaona Anna anamwambia Love, anamwambia hapo ndo tatizo. Anamwambia unavyomuona Diba anakaa na familia yake, kwa hiyo kule ndani kuna mama yake, kuna shangazi yake, sijui kuna mdogo wake, kuna nani wake. Anamwambia inakuwa ni vigumu mimi kwenda kule. Anamwambia sasa mimi ninavyokujua wewe rafiki yangu, ukipenda umependa. Anamwambia kwa nini msichukue hata apartment ama mchukue hoteli, muende mkakae, muongee, muenjoy. Anasema sasa hapo yani ndo nataka nifanye hivyo. Anasema yani ninakuwa yani sina amani kabisa. Tunaona Love anamwambia na ukipenda rafiki yangu wewe unapenda kweli kweli, ninavyojua Diba hata achukue chumba apangishe, mimi ninavyokufahamu wewe unaweza hata ukalala chini, ukachukua godoro mkalala chini. Tunaona kwamba Anna anamwambia Love, hebu ngoja nijiandae na hapa sasa hivi nataka niende nikaonane naye. Tunaona Love wanatoka akiwa na Anna. Tunaona Anna anapitia pale reception kwa Vivian, anampa faili, anamwambia chukua ile, anamwambia na naomba uwapigie watu simu, watu wote simu wape taarifa. Tunaona ya kwamba anaondoka, lakini wakati anaondoka tunaona Love anabaki, anamwambia Vivian, anamwambia shoga yangu, nimesema siwezi kuondoka bila kukupa huu ubuyu. Anamwambia ninaombea hatari. Anamwambia nikwambie hivi, una taarifa kwamba rafiki yako huyu mwanakondoo Maria anatoka na Thomas, na Mr. Thomas. Tunaona Vivian anashangaa, anamwambia we, hizi taarifa umezipata wapi? Anamwambia nani kakwambia? Anamwambia subiri niondoke, kesho nitakuja kukupa mkanda mzima, nitakuja kukuambia A to Z. Anamwambia ila Vivian anamwambia Love, ila nakuomba chonde chonde usije ukamwambia Anna chochote, usije ukaongea vitu ambavyo huna uhakika navyo. Tunaona Anna anamwambia Anna, tunaona kwamba Vivian anamwambia Love. Love anasema mimi mtu mzima bwana, naelewa kitu ninachokifanya. Tunaona Love anaondoka. Lakini pia vile vile tunakuja huku ofisini hapa hapa kwa Vivian, tunamuona Mr. Thomas yuko na Maria ofisini. Tunaona ya kwamba Mr. Thomas amemwambia Maria kuhusu Frenki na kuhusu mimba alionayo Naira kwamba ni ya Frenki. Kwa hiyo tunaona Maria anashtuka kupata ile taarifa. Anamwambia Mr. Thomas, unaniambiaje wewe? Unasemaje Thomas? Anamwambia ndio hivyo, huo ndio ukweli. Anamwambia lakini mimi ninavyokuambia hivi sio kwamba ninakuambia kwa nia mbaya, ila mimi ninachotaka ni wewe kujua kila kitu. Hata ukiingia kwenye ndoa ujue kwamba unaingia kwenye ndoa ya namna gani. Anamwambia hii ni laana, hii ni mikosi. Anamwambia na mbaya zaidi kilichomchanganya Frenki, sio kwamba labda kwa sababu ni dada yake nini, hapana. Anasema kuhusu masuala ya undugu sawa, hamna shida. Anamwambia kilichomchanganya zaidi Frenki ni kwamba ametembea na dada yake, yani amempa mimba dada yake. Anasema hilo ndo tatizo. Anamwambia sasa we angalia usije ukaingia kwenye familia namna hii. Anamwambia tumia akili yako. Anamwambia na ninavyokuambia hivi sio kwamba labda ninakuambia kwa nia mbaya, hapana. Ninakuambia ili ufahamu. Anamwambia Maria, nakupenda sana na ndio maana ninakuambia haya yote. Tunaona ya kwamba Maria Ananyanyuka, anaondoka, hajibu chochote. Tunaona kwamba Maria anatoka. Lakini pia tunakuja huku kwa profesa. Tunakuja nyumbani kwa profesa, tunamuona Aunty Zai yuko jikoni, yuko na Eva. Anamwambia Eva, anamwambia Naira, hebu niambie tu ukweli. Wewe unajua kila kitu kuhusu Naira na wewe ni rafiki mkubwa wa Naira. Hebu niambie, Naira hajawahi kweli kuwa na mahusiano yoyote ya kimapenzi na Billy? Tunaona Eva anamwambia kwa kweli hapana. Anasema mimi mtu ambaye ninamjua ni Felix. Anasema mimi kwa kweli haya mambo mengine siyajui. Anamwambia na wewe mwenyewe unaona jinsi hali inavyoendelea humo ndani. Anamwambia kwa kweli mimi sijui chochote, nisije nikawa muongo. Anamwambia lakini wewe Naira ni rafiki yako, unajua mengi yanayomhusu. Kwa hiyo ina maana hujui chochote kuhusu labda walikuwa na uhusiano ama vipi? Tunaona Eva anasema hapana. Lakini wakati wanaendelea kuongea, tunamuona Frenki anafika pale jikoni. Tunaona anamwangalia Aunty Zai vibaya, tunamuona anachukua glasi, anachukua maji ya kunywa. Lakini tunamuona Aunty Zai anamwambia Frenki, anamwambia mnanichukia tu bure. Anasema huu ni wakati sasa wa sisi kushirikiana kumtafuta Naira, tujue Naira yuko wapi. Anamwambia moyo wangu hauna amani kabisa, sina amani. Tunaona Frenki anamwambia Aunty Zai, anamwambia nyamaza. Anamwambia yani ninakuchukia, sitaki hata kukuona. Anasema sio kukusikia tu. Anamwambia nyamaza. Tunaona Aunty Zai anamwambia Frenki, anamwambia mtanichukia mpaka lini? Anasema mtanichukia mpaka lini? Ninajua nimewaumiza, lakini huo ndio ukweli, na bora nimewaambia mkaujua ukweli kuliko ningeendelea kukaa nayo. Anasema na wewe hufurahii, umepata dada mwingine. Tunaona kile kitendo cha kumwambia hivyo Frenki anachukua ile glasi anaitupa chini kwa hasira, kwa nguvu, anaondoka. Tunamwona Aunty Zai anakuwa anashangaa na Eva kile kitendo cha Frenki kupasua ile glasi. Lakini pia tunamuona Vivian anaenda ofisini kwa Mr. Thomas, anamwambia Mr. Thomas, anamwambia mimi nataka kuondoka, si unajua tena tuna baby boy nyumbani, kwa hiyo nataka niende nikamuone kichanga. Tunaona Mr. Thomas anamwambia hongereni sana, hongera. Anamwambia na mimi nitafanya juu chini nije kumuona mtoto. Tunamuona Vivian anamuuliza Mr. Thomas, anamwambia vipi kuhusu ile issue yetu? Mr. Thomas anasema mimi sina shida, mimi namsikiliza tu yeye. Chochote atakachotaka nimfanyie mimi nitamfanyia, wala hamna shida. Tunaona kwamba Vivian anamwambia Mr. Thomas, anamwambia sawa, mimi ninaondoka, ninataka niwahi nyumbani. Anamwambia kwa hiyo nitamwacha Maria, ukinihitaji ama kukiwa na kitu chochote utanipigia simu, utanijulisha. Tunaona kwamba Mr. Thomas anamwambia sawa, hamna shida. Anamwambia msalimie kichanga. Haya, tunaona wanaagana, Vivian anaondoka. Na pia tunakuja huku nyumbani kwa Mr. Michael. Tunamwona Mr. Michael yuko mezani anakula. Wakati anakula tunamwona mamake anatokea gorofani, anateremka. Anamwambia nakuona unapata msosi. Michael anamwambia mimi sasa nimekusubiri hapa naona hauji, bora mimi niendelee. Mamake anamwambia mimi nitawezaje kukaa kula wakati bado mzazi sijampatia, kwa hiyo lazima nimhudumie kwanza mzazi ili nikikaa nina amani. Tunaona kwamba mama Michael anaenda anakaa mezani, wanakuwa wanakula chakula na Michael. Michael anamwambia mama yake, mama nashukuru sana, nashukuru sana kwa msaada wako. Anamwambia mama nashukuru sana kwa kila kitu. Anamwambia yani mama, huu ndo wakati kabisa nilikuwa ninakuhitaji. Anamwambia mama nashukuru sana. Anamwambia asante sana Bibi Frenki. Tunaona kwamba wanacheka, wanafurahi. Na pia tunamuona Maria amekaa analia, anafikiria, yani anafikiria, anawaza kwamba alishamwambia Frenki kwamba Frenki, hebu niambie una matatizo gani? Mbona sijawahi kukuona hivi? Anakumbuka kwamba Frenki alishawahi kufika pale nyumbani kwake akawa analia, na alimuuliza Frenki, alimuuliza kwamba ni kitu gani kinachokuchanganya sana, hebu niambie mpenzi wangu, sijawahi kukuona unalia, mbona unanipa wasiwasi? Na pia alishawahi kumwambia Frenki kwamba Mbona hili swala la Naira wewe kama limekuchanganya sana, kama binafsi wewe limekugusa sana, ni kitu gani? Tunaona kwamba anafikiria, anakumbuka. Na pia tunamuona Mr. Thomas anamfuata Maria, anamwambia Maria, ninajua nitakuwa nimekuumiza sana, lakini mimi nia yangu ni njema, nilikuwa nataka ujue kila kitu ili wewe mwenyewe ujue kwamba unajipangaje. Anamwambia Maria, ninakupenda sana. Tunaona kwamba anambusu, anamwambia mimi nipo tayari kufanya chochote kwa ajili yako. Anamwambia mimi ndo mlinzi wako. Anamwambia Maria, sitaki nikuone unateseka, ninajua kwamba wewe ni strong. Maria anamwambia wala hamna shida, mimi mbona niko sawa. Anamwambia sasa niwe na wasiwasi wa nini Thomas, wakati wewe upo mpenzi wangu? Hamna shida, mimi niko vizuri kabisa. Anamwambia wala usijali. Tunaona kwamba Thomas anaondoka, anamwacha Maria, lakini kile kitendo cha kumwacha Maria peke yake, tunaona Maria anaumia, yani ni ile tu anajikaza, hakuna namna. Tunaona Maria anavua ile pete aliyovalishwa na Frank, anaiangalia, anaiminya, analia. Lakini pia vile vile tunakuja huku nyumbani, tunamuona Vivian ashafika nyumbani. Tunamuona Vivian anamwambia Mama Michael, anamwambia mama, anamwambia naona nyumba ina shamra shamra, keki na chakula mshakula. Tunaona Mama Michael anamwambia utajijua mwenyewe, sasa hivi ujishughulikie mwenyewe, sasa hivi niko busy na Frank. Tunaona Vivian anasema Frank, anamwambia anamwambia mamako mdogo, mwanao huyo anaitwa Frank. Anamwambia we, jina zuri. Anasema jamani, kweli mimi si mkulima, ina maana mpaka chakula nimekosa. Anamwambia chakula nimekosa, lakini keki hii hapa. Tunaona Vivian anachukua kisu anakata ile keki, anasema baby boy, baby boy kaja na baraka zake humu ndani. Anasema baby boy hana hata mbambamba, yani kaja na baraka kama zote. Tunaona kwamba Vivian anakula ile keki. Lakini pia vile vile tunamuona Vivian baada ya kumaliza kula ile keki, tunaona anapanda, anaenda chumbani kwa dada yake. Anaenda anamkuta dada yake anamnyonyesha mtoto, anawahi kumshika mtoto, anataka yani amshike, ile furaha. Dadake anamwambia we ishi hapo hapo, anamwambia yani unanukia perfume. Anamwambia si unajua perfume na mtoto ni vitu viwili tofauti, alafu sio vizuri kiafya kwa mtoto. Anamwambia na huko ulikotoka sijui umekutana na wangapi, mmeshikana shikana huko. Anamwambia sasa nenda kaoge, ujiweke vizuri ndio uje umshike mtoto. Tunaona Vivian anasema he, humu ndani tutakoma jamani. Anamwambia lakini ni kweli, yani perfume hapa ni kama nimeoga. Anamwambia sasa subiri basi niende nikabadilishe nguo, nijiweke vizuri, nije kumshika mtoto. Anamwambia ninaringa mimi, nishapata mtu wa kucheza naye. Tunaona kwamba Vivian anatoka. E bwana, hayo ndio yaliyojiri ndani ya Jua Kali leo hii. Usikose kufuatilia mwendelezo hapa hapa Kiswahili TV. Asante sana kwa taimu yako, asante sana kwa kuwa mwanafamilia wa Kiswahili TV. Usisahau kubonyeza maandishi mekundu hapo chini yaliyoandikwa subscribe ili uweze kujipatia habari zetu mbalimbali kuhusu mastaa, wasanii na mambo yote yanayoendelea katika jamii. Hii ni Kiswahili TV. Shakira Binti Awadhi ndio jina langu. Tukutane tena next time.